Mwanazulia Jekundu, vipi tunapokutana tena kwenye stori za uhakika kuhusiana na filamu, spoti, mziki na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kama kawaida, jina langu Harrison Kamau. Moja kwa moja tuelekee nchini Tanzania ambapo serikali imeamua kutambua kazi za sanaa na kwa hivyo imeanza kuwalipa wasanii kutokana na kazi zao. Kuanzia mwezi uliopita, serikali hiyo imeanza kuwafidia baadhi ya wasanii maarufu, ikitarajiwa kwamba ni hatua itakayoendelea katika siku zijazo. Hilo linatokea wakati nchini Kenya kukiwa na shinikizo kama hilo la kuwatambua wasanii na kuwafidia kutokana na kazi zao za sanaa. Hebu tujifahamishe zaidi.
Tangu COSOTA kufanya tukio la ugawaji wa mirabaha kwa wasanii wa muziki hapa Tanzania, mijadala mingi imekuwa ikiendelea, ambapo licha ya kupongeza hatua hii, lakini bado kuna mkanganyiko katika masuala kadhaa.
Mziki umekuwa siasa, mimi ndo Christopher Mtikila na kipaka daily.
Msanii wa kazi ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakieleza changamoto na kushauri njia mbalimbali za kufanya ili kusaidia maboresho, hasa katika utambuzi wa wanufaika, njia za ukusanyaji mapato na ufuatiliaji wa matumizi ya kazi zao.
Hizo ni changamoto ambazo lazima tuziweke sawa na wao wapambane kuzienforce. Unaona, ingawa wanasema okay, kuna pepa hapa, nyie ndio bidi mseme, lakini they have to be mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanazienforce hivyo vitu. So still kwenye collection unaona kuna upungufu, na as far as also kujua how the proper registration inatakiwa iende vipi, napo kuna upungufu mmoja mkubwa sana.
Nimezungumza na Naomi Mungure ambaye ni afisa haki mwandamizi katika idara ya leseni ya Chama cha Haki Miliki Tanzania COSOTA. Anasema kwa sasa ukusanyaji unafanyika kwenye maeneo makuu mawili: maonesho kwa umma ambazo ni sehemu zinazotumia muziki kibiashara kama vile kumbi za starehe na sherehe, hoteli pamoja na baa. Eneo lingine ni utangazaji ambayo inahusisha vituo vya redio, televisheni na wamiliki wa huduma za cable TV.
Ila kwa sasa hivi tulikuwa tunatumia tu viwango ambavyo viliwekwa kwa muda, hatujatumia kanuni bado ile ambayo tunakusanya kwenye TV na redio. Na kuna viwango tofauti ambavyo viliwekwa kuanzia redio ya kitaifa, redio ya kanda na redio ya wilaya na zile za kijamii. Lakini pia ili msanii aweze sasa kupata pesa, tunachukua taarifa kwamba kituo A kilipiga nyimbo 50 kwa wakati huo na pesa ambayo ilikusanywa ni kiasi fulani, labda 500,000. Kwa hiyo ile pesa itagawanywa na yale majina ambayo tulipata kutoka kwenye kituo A. Kwa hiyo itagawanya zile pesa. Ikiwa nyimbo ilipigwa mara moja, basi atapata pesa kulingana na jinsi ilivyopigwa. Lakini ikiwa ilipigwa mara 10, atapata pesa kulingana na jinsi ilivyotumika.
Lengo ni kutanua wigo wa kukusanya mirabaha zaidi kwa kuwafikia watumiaji wengi ambao kwa sasa hawalipi licha ya kutumia kazi mbalimbali za wasanii. Mungure anasema sambamba na hilo ni kuwawajibisha wanaotumia kazi hizo kibiashara bila kibali kutoka kwao kama sheria ya hakimiliki inavyotaka.
Kwa mfano kwenye upande wa ukusanyaji, hatujaweza kufika maeneo yote Tanzania. Tumekusanya baadhi ya mikoa na sehemu chache. Hata Dar es Salaam pia tumefikia, lakini bado sio maeneo yote. Kwa hiyo changamoto hii ipo ya kufikia maeneo mbalimbali katika mikoa mingine. Lakini changamoto nyingine ni kwa vituo pia vya TV na redio, sio wote ambao wamelipa.
Kwa mwanamuziki wa kazi, uwekezaji katika sekta ya sanaa anaona ndio hasa njia ya kuwezesha mifumo ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha. Katika muziki mathalan, bado wahusika wengine hawanufaiki na kazi zao, hivyo kusisitiza maboresho katika utaratibu wa mirabaha.
Msanii analipwa ile hela yake, alafu mtunzi anashangaa, je, nikienda mimi na hela yangu kule, kama kwa mfano huyu Alikiba akalipwa hela kutosha, mimi nikienda na mimi nina hela nyingi kama Alikiba sababu mimi ndo mtunzi wake. So, umeelewa? Unaona? Na kuna watu saizi ambao wao wale ndio waandishi wa mashairi waga wanalipwa hela ndogo hata 50,000 au bure, au unapewa kinywaji tu studio umwandikie mtu, wakati nje hiyo ndio hela yenyewe.
Kwa mujibu wa COSOTA, tasnia zaidi katika sanaa kama vile filamu na vitabu nazo punde zitaanza kunufaika na mpango huu ambao umelenga kusaidia wasanii kunufaika zaidi na kazi zao.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Na basi tukiondoka nchini Tanzania moja kwa moja tuingie kwenye habari zilizotia fora zaidi za burudani wiki hii.
Rapa maarufu wa Afrika Kusini Riky Rick ameaga dunia Jumatano asubuhi akiwa na umri wa miaka 34. Kwa mujibu wa taarifa ya mtandao wa News 24 wa Afrika Kusini, Riky Rick alikuwa mmoja wa waanzilishi wa tamasha la hip hop la Cotton Fest mjini Johannesburg mwaka wa 2019 na ambalo limepangwa kurudi tena mwezi ujao baada ya kipindi kirefu cha janga la corona. Albamu yake ya kwanza ya Family Values ilitajwa kuwa ya platinum na idara ya kurekodi muziki ya Afrika Kusini. Ripoti zinaongeza kusema kwamba Riky Rick ambaye jina lake kamili ni Rikhado Muziwendlovu Makhado anasemekana kuwa na msongo wa mawazo, swala ambalo alikiri kwenye mahojiano mwaka wa 2020 hasa baada ya kifo cha baba yake. Video iliyotolewa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii wakati akicheza dansi na mke wake ilitanda sana, wakati watu wengi wakisema kwamba mambo yalionekana kutokuwa sawa kwenye ndoa yao. Ricky alioa mke wake Bianca Naidu mwaka wa 2013 na wakati wa kifo chake alikuwa baba wa watoto wawili, Jordan Makhado na Mike Daniel Makhado. Kwetu pia tunatoa pole zetu kwa jamaa na marafiki wa Riky Rick. Kundi maarufu la wanamuziki kutoka Korea Kusini la BTS limetangaza kuelekea kwenye mji usiolala wa Las Vegas. Show ya kundi hilo iliyopewa jina la BTS Permission to Dance on Stage Las Vegas imepangwa kufanyika mjini humo mwezi Aprili. Kundi hilo maarufu kimataifa la K-pop limesema kwamba tour hiyo itafanyika tarehe 8, 9, 15 na 16 Aprili kwenye uwanja wa michezo wa Allegiant mjini Las Vegas mbele ya mashabiki wao, wakati show hiyo pia ikirushwa moja kwa moja kwa njia ya mitandao hapo Aprili 16. Show hiyo inakuja miezi minne baada ya kufanyika kwa show nyingine kama hiyo mjini humo mwaka uliopita. BTS pia wametangaza kwamba watafanya show nyingine kwenye mji wao wa nyumbani wa Seoul mwezi ujao. Kundi hilo ambalo limewahi kuteuliwa kwenye tuzo za Grammy kwa mara kadhaa linajumuisha wanamuziki RM, Jin, Suga, J-Hope, Jimin na V na Jungkook. Produsa wa vipindi vya televisheni vya Wendy Williams amesema mapema wiki hii kwamba show ya Wendy Williams itafika kikomo chake kutokana na hali yake ya afya kuendelea kuwa mbaya, wakati show ya Sherri Shepherd ikichukua nafasi yake. Show hiyo mpya kwa jina Sherri itakuwa ikirushwa saa za mchana kwenye televisheni ya Fox sawa na ilivyokuwa show ya Williams tangu mwaka 2008 kulingana na producer Debman Mercury. Baada ya zaidi ya mwaka mmoja bila kufanyika kwa tamasha lenye shamra shamra nyingi kwenye mji wa Nice huko Ufaransa kutokana na janga la corona, wapenzi wake mwishoni mwa wiki wamepata nafasi ya kutangamana tena, ikiashiria kurejea kwa hali ya kawaida ya maisha. Waliohudhuria tamasha hilo Jumamosi usiku walitumbuizwa kwa maputo yaliyokuwa kipaa angani, wakati wacheza dansi wakionyesha staili tofauti huku wakiwa katika mavazi tofauti ya kupendeza. Kauli mbiu ya mwaka huu ya King of Animals ilikuwa itumike kwenye tamasha la mwaka jana lililoahirishwa. Na mcheza filamu mashuhuri mwenye asili ya Australia Cate Blanchett amepangiwa kutuzwa wakati wa tuzo za 47 za Chaplin kwenye kituo cha Lincoln mjini New York, wakati pia michango ya hisani ya kila mwaka ikitolewa. Kituo cha Lincoln kimetangaza kuhusu hafla hiyo mwishoni mwa wiki kwa kusema kwamba itafanyika Aprili 25 kwenye ukumbi wa Tuli ndani ya kituo hicho. Tuzo za Chaplin za mwaka jana ambazo zilimtuza Spike Lee ziliahirishwa kwa muda kutokana na janga la corona, lakini hatimaye zilifanyika mwezi Septemba mwaka jana. Tuzo za Chaplin zimekuwa zikitolewa tangu mwaka 1972, miongoni mwa washindi wa hapo nyuma wakiwa ni Alfred Hitchcock, Billy Wilder, Elizabeth Taylor, Martin Scorsese, Meryl Streep na Sidney Poitier. Blanchett ambaye ni mshindi wa tuzo za Academy mara mbili kutokana na filamu ya Blue Jasmine na The Aviator hivi karibuni alikuwa mmoja wa nyota kwenye movie ya Guillermo del Toro na Nightmare Alley pamoja na ile ya Adam McKay ya Don't Look Up.
Basi tukiondoka kwenye habari kwa kifupi za burudani, hebu sasa tuingie kwenye taarifa za mziki, ambapo kuna mwanamuziki wa Marekani mwenye asili ya Ghana kwa jina Weedie Braimah ambaye anaheshimika sana kama mwanzilishi wa sauti ya jembe. Kazi za mwanamuziki huyo ambaye amewahi kuteuliwa kwenye tuzo za Grammy zimechangia kwenye miondoko tofauti wakati akitumbuiza mashabiki wake kote ulimwenguni. Basi Braimah alizungumza nasi kutoka mji wa New Orleans ambako yeye hurekodia nyimbo zake pamoja na kuimba, Akiwa na bendi yake ya The Hands of Time. Tazama mambo.
Yeye anafahamika zaidi kama Ajembe Fola, ikiwa na maana bingwa wa jembe. Weedie alizaliwa Ghana na kulelewa kwenye mji wa St. Louis, Missouri. Anatokea kwenye familia yenye historia ya wanamuziki.
I come from a family of drummers, both my mother and my father.
Mimi nimetokea kwenye familia ya wanamuziki ambapo wazazi wangu walikuwa wapiga ngoma. Baba yangu ni mtunzi wa nyimbo, mpiga ngoma na mwanahistoria, anaitwa Oscar Suley Brahma. Alikuwa akiheshimika sana kwenye fani ya muziki nchini Ghana. Yeye alishughulika katika kuandika muziki wa kitamaduni pamoja na kubadilisha na kuweka muziki ya kisasa kwenye mataifa ya Afrika Magharibi, ambako uandishi wake wa nyimbo uliheshimika sana na kupata umaarufu mkubwa sana katika miaka ya 70 na 80. Alikuwa mwandishi hodari sana, huku mama yangu akiwa mcheza ngoma wa jazz kwenye mji wa New Orleans. Baba yake alikuwa anatokea mji huo pia, akijulikana kama Weed Morris. Alikuwa na ndugu 10 wavulana na wasichana. Wa mwisho alikuwa ni Leo Morris ambaye alijulikana pia kama Idris Muhammad. Uchezaji ngoma uliunganisha wazazi wangu, sikuwa na chaguo jingine ili kukumbatia mziki. Kwa kuwa ulikuwa kwenye familia yangu, mziki ulikuwa mtindo wangu wa maisha.
Alianza kucheza muziki akiwa na umri wa miaka 2. Braimah alitumia muda wake kuchunguza muziki ya kitamaduni nje ya Marekani na kwa zaidi ya miaka 25 amekuwa akicheza pamoja na kufundisha muziki huku pia akiwa mhifadhi wa tamaduni za Kiafrika. Kwenye albamu yake ya karibuni The Hands of Time, mwanamuziki huyo amechanganya mitindo tofauti ya muziki ya Kiafrika na pia Kimarekani huku akiwaenzi magwiji wa muziki kama vile Babatunde Olatunji kutoka Nigeria.
If you listen to the first thing I did on the album, which is a song I call Full Circle.
Kitu cha kwanza nilichofanya kwenye albamu ni wimbo kwa jina I Call Full Cycle unaojumuisha wanamuziki watatu. Mmoja ni Babatunde Olatunji, mwingine Kimati Dinizulu pamoja na baba yangu. Olatunji ni mmoja wa wasanii aliyeweza kuleta mwendelezo wa mitindo ya Kiafrika na Kimarekani kwenye albamu yake ya kwanza. Hata hivyo, hakukuwa na wanamuziki wengi wa Afrika Magharibi kwenye albamu yake ya Drums of Passion. Mwafrika pekee kwenye albamu ya kwanza alikuwa Baba Olatunji, wengine walikuwa Montegli, Joe Taylor Duval. Ye mwenyewe alikuwa mcheza ngoma aliyepata elimu yake kwenye chuo kikuu cha Morehouse mjini Atlanta. Kutokana na kuwa kwenye chuo hicho, alielewa zaidi kuhusu historia ya Wamarekani weusi. Hali hiyo ilimpelekea kufanya utunzi wenye tamaduni nyingi na hivyo kuifanya albamu hiyo kuwa ya kipekee.
Kwa sasa Jembe Fola ambaye ni mteule wa Grammy hurekodi pamoja na kufanya tour za kimuziki akiwa pamoja na Christian Scott, Tunde Adjuah, Baaba Maal, Trombone Shorty na Bokante pamoja na bendi yake ya The Hands of Time.
Kwenye masuala ya muziki basi, wakati warembo wengi kutoka barani Afrika wakijitahidi kujiunga kwenye majukwaa ya kimataifa, suala hilo limeanza kuonekana kuwa la kawaida kinyume na ilivyokuwa ajabu katika miaka ya nyuma. Basi tulipata nafasi ya kuzungumza na Stephanie Martins ambaye ni mrembo kutoka Cape Verde anayeishi mjini New York, na hivi ndivyo alivyosema kuhusu utandawazi unaoendelea kushuhudiwa kote ulimwenguni.
Stephanie alihamia mjini New York miezi 6 iliyopita wakati akikumbana na mema ya mji huo pamoja na changamoto.
Being far from my family, being away from them is very difficult, especially at this age, at this moment in time where, we're still doing a pandemic and so many people lost their loved ones.
Kuwa mbali na familia yangu wakati nikiwa na umri mdogo imekuwa changamoto kubwa kwangu mimi, na hasa ikizingatiwa kwamba bado tupo kwenye janga la korona ambalo limeua watu wengi. Ni vigumu sana kwangu kuwa mbali na familia yangu.
So it's hard for me to be far away from them.
Changamoto nyingine ni kwamba siwezi kupanga chochote na marafiki zangu kama vile kwenda kujiburudisha kwenye sehemu mbalimbali kutokana na namna ninavyohitajika ili kukuza tajriba yangu.
The second one is the fact that I cannot make plans with my friends because it's either it's a dinner or if we're going out, to travel. Sometimes
Stephanie mwenye umri wa miaka 22 aliondoka Cape Verde na kuhamia kwenye mji wa Brockton, Massachusetts hapa Marekani akiwa na umri wa miaka 17 ili kukamilisha masomo yake ya sekondari. Nia yake ilikuwa ni kusomea saikolojia kwenye chuo, lakini mambo yalibadilika na akajipata kwenye tasnia ya fasheni. Sasa hivi lengo lake ni kutoa nafasi kwa wanawake wa Cape Verde.
one of my biggest goals is to one day own
Lengo langu kubwa ni kuwa na kampuni yangu barani Afrika na hasa kwenye taifa langu la Cape Verde.
Basi kufikia hapo, mwanazulia jekundu au red carpet, popote ulipo, ndipo tunafika mwisho wa show yetu wiki hii. Hadi wakati mwingine basi, kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha show hii, mwelekezi akiwa ni Adija Riami, producer wangu Omari Kaseko, jina langu Harrison Kamau, basi nikikutakia kila la heri na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.